Utukufu mkubwa sana kwa kuwa amepanga mema juu ya maisha yetu na kukaribisha ndani yangu masaa haya. Naomba utembee nasi ukatuongoze vyema siku hii ya leo na siku zote za maisha yetu, ukatuepushe na mabaya yote na nguvu zote za mwovu kwenye maisha yetu. Ee Bwana Yesu, tunakuomba uwe pamoja nasi na jeshi lako lote la mbinguni likatuongoze siku ya leo kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa jina lako Yesu, amen. Pe Yesu mikono yako ya nguvu kabisa. Utanisikiliza katika kile ambacho Mungu ameruhusu leo kifanyike hapa madhabahuni. Ninaamini kabisa ukimpa Bwana Yesu mawazo yako, moyo wako na imani iliyojaa vitendo, kuna mahali Mungu anaenda kuwa msaada sana mkubwa kwenye maisha yetu na zaidi ya msaada. Amen. Mungu msaada anaoachilia kwetu, hakuna mwanadamu wa namna yote ambaye anaweza akakupa huo msaada. Amen. Kwa hiyo changamoto unazopitia zinaenda kuisha siku ya leo. Amen. Mpe tena Yesu mikono yako ya nguvu kabisa. Kwa hiyo kuna somo ambalo Mungu ametuandalia linasema kuondoa kila changamoto za kimaisha. Amen. Changamoto za kimaisha, mwanadamu yeyote ni lazima apitie changamoto. Amen. Kwa hiyo changamoto ambazo uko nazo leo ni ushindi wako. Hizo ni changamoto lazima zipite na lazima uwe nazo na hazitakiwi kudumu, ziondoke. Amen. Ukienda hivyo mwambie changamoto lazima zije ili Mungu ajitukuze. Mgeukie na hivyo mwambie changamoto lazima zitokee ili wajue ni nani ninayemtegemea. Na leo watamuona, na leo atakutokea, na leo atakusaidia, na leo atakuwezesha. Atakuwezesha mwaka wako umalize vizuri, atakuwezesha mwaka unaoanza ukabarikiwe, atakuwezesha maisha yako yakawe na furaha. Sema amina kubwa. Na Yesu anaenda kukusaidia. Tutaenda kusoma kile kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ile ya 6 na mstari wa 68.
Mtakatifu sura ya 6 na mstari wa 68, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Twende kwa nani?
Wewe una maneno ya uzima wa milele.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Amen.
Tutasoma na kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari ule wa 28.
Nitasoma Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wake wa 28 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Ndio.
Amen.
Hebu rudia tena.
Nitarudia tena Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 28 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Nami nawapa uzima wa milele,
Hebu sema kuanzia leo ninapokea uzima wa milele. Hebu sema kuanzia sasa ninatembelea uzima wa milele. Ehe.
wala hawatapotea kamwe,
Hebu sema siko tayari leo kupotea katika mikono ya Yesu Kristo. Hebu sema siko tayari leo kupotea katika mikono ya Yesu Kristo.
wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Amen.
Hebu sema kila changamoto ambayo niko nayo ninao uzima ndani yangu. Hebu sema kila changamoto ninayopitia ninao uzima ndani yangu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu mmoja ampe shangwe kubwa sana Yesu. Usiogope. Twende kwa nani kama sio kwa Yesu? Nani atakayekupa amani ambayo itakutosheleza kama sio Yesu? Mwanadamu hawezi kukupa amani ya kukutosheleza. Hata kazi ambayo uko nayo haiwezi kukupa amani ya kukutosheleza. Hata ndoa ambayo uko nayo haiwezi kukupa amani ya kukutosheleza. Hata mipango ambayo unaifanya haiwezi kukupa amani ya kukutosheleza. Yesu peke yake ndo anayekupa amani ambayo itadumu na ukiruhusu idumu. Amen. Sema amina na utabarikiwa. Nisikilize mtu wa Mungu, tunapita katika mambo mengi sana katika ulimwengu huu ambao tuko nao. Changamoto ni sehemu ya maisha, ila inatakiwa ulielewe, litakusaidia. Amen. Changamoto yoyote unayopitia ni sehemu ya maisha, inatakiwa ulitambue, litakusaidia. Hakuna uokovu ambao utazuia changamoto, haupo. Yaani ya kwamba umeokoka, unampenda Yesu, changamoto haitawahi kuja kwenye maisha yako. Unajidanganya. Changamoto ni sehemu ya maisha. Amen. Yaani changamoto zitakuja na ni lazima zitapita. Sema amina ubarikiwe. Sema amina uendelee. Sema changamoto yoyote ambayo niko nayo. Rudia tena kwa sauti. Sema, e Bwana Yesu, changamoto yoyote ambayo niko nayo leo inapita kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima ushinde. Wokovu haukatazi changamoto, lakini wokovu unauhakikishia ushindi. Bwana Yesu atusaidie. Haimaanishi uko ndani ya Yesu Kristo ukakosa changamoto, ila ukiwa ndani ya Yesu Kristo na umebeba changamoto, ushindi ni lazima. Bwana Yesu atusaidie sana. Kubarikiwa ni lazima, kuendelea ni lazima, kuona matokeo ni lazima, kwa kuwa ndio uko ndani ya Yesu Kristo. Ndio sababu Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume na sisi? Sema amina, ubarikiwe. Milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa. Ninaamuru leo ugonjwa utaisha. Ninaamuru leo matatizo yataisha. Ninaamuru walioonewa leo wataisha. Sema amina, ubarikiwe. Ninakuona unavuka changamoto yako. Ninakuona unashinda changamoto yako. Ninakuona unaiweza changamoto yako, kwa kuwa upo ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amina uokovu. Sema amina ya nguvu. Okay, jirani mwambie wokovu utakupa ushindi. Kuokoka kwako, ujue chochote unachopitia, ushindi wako ni lazima. Kumtafuta Mungu kwa bidii siku zote za maisha yako, ujue ushindi ni lazima. Kama utachukua miaka mingi, utaishi kwenye hiyo changamoto miaka mingi, nisikilize, ndio ushindi utapatikana. Mungu hawezi akaruhusu uingie shimoni pasipo ushindi. Uokovu unahakikishia ushindi kwenye kila unachokifanya, baraka kwa kila unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiwa ndani ya wokovu miaka 70 ndani ya wokovu, ushindi lazima upate ukiwa na hiyo miaka yako 70. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Ndio maana anasema msifadhaike, nimeushinda ulimwengu. Sema amina, ubarikiwe. Nyumbani kwako, nenda kawe na amani nyumbani kwako, nendeni mkawe na muunganiko wa kifamilia. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Sema niliyekuwa naye ameushinda ulimwengu.
Laana haitakuwa juu yangu. Emsema niliyekuwa naye amezishinda nguvu za giza, matatizo hayatakuwa juu yangu. Sema amina sana. Naona watu waliobarikiwa hapa, naona watu wanaofanikishwa hapa, naona watu wanaoendelezwa hapa, naona watu wanaopona hapa, naona watu ambao watapata amani hapa, na anayewapa amani sio mwingine, ni yule aliyeshinda ulimwengu. Sema amina, ubarikiwe. Usithubutu kuona unapitia nyakati ngumu alafu ukaona umeshindwa, usimpe shetani nafasi. Sema amina, ubarikiwe. Usione ukubwa wa mtu au hali yoyote ukaogopa kwamba utashindwa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sio ukaangalia tatizo lako kwa ukubwa alafu ukaona ya kwamba hutaendelea. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia hiyo ni njia ya ushindi, nakwambia hiyo ni njia ya baraka. Kuna watu hao hawafanikiwaji mpaka matatizo kwanza yatokee mbele yao. Kuna watu hao hawasogeaji kwanza mpaka changamoto zije mbele yao, na ninakuona na wewe mmoja wapo. Hiyo changamoto leo iweke pembeni, nenda kaone tokeo lako mbele. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kimbilia ambaye anamtafuta anaushinda na ameushinda ulimwengu. Anasema tumwambie nani? Tumwite nani? Twende kwa nani kama sio kwake Yesu? Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, niko upande wako leo, niko upande wako leo, niko upande wako leo. Nakwambia kuwa upande wa Yesu Kristo aliye hai, yale yote unayoyataka kwake utayapata. Nakwambia kuwa upande wa Yesu Kristo aliye hai, yale unayotaka uyaone utayaona. Kuwa upande wa Yesu Kristo aliye hai, yale unayoyaomba utayapata, utayapokea. Sema amina, ubarikiwe. Sema nakataa hali yoyote ya hofu iliyoko mbele yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia leo, ambaye yuko vizuri anaenda kubarikiwa, anaenda kufanikiwa. Kinachotakiwa utambue, changamoto ni sehemu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishaelewa changamoto ni sehemu ya maisha, elewa uliyemkimbilia ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu ili aushinde ulimwengu, ili sisi tuweze kuwa na amani. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana hapo ulipo una amani. Sema amina, ubarikiwe. Hapo ulipo una furaha isiyo ya kawaida, kwa sababu hiyo changamoto ikiisha ni baraka kwako, ni amani kwako, ni mafanikio kwako. Mmoja aseme amina kubwa. Ukiangalia katika maandiko, asilimia 85 ya maandiko yanaongelea kuhusu ulinzi wako na asilimia 15 yanaongea kuhusu wewe kushambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, Mungu yupo macho kukulinda. Mungu yupo macho kuangalia ni wapi unapitia. Mungu yupo macho kukusaidia. Mungu yuko macho kukuongoza. Sema amina, ubarikiwe. Sema wewe tatizo, Yesu yuko macho kwa ajili ya kunisaidia. Sema wewe matatizo, Yesu yuko macho kwa ajili ya kunisaidia. Sema wewe laana, Yesu yuko macho kwa ajili ya kunisaidia. Sema wewe mzigo wa mateso, wewe mzigo wa laana, Yesu yuko macho kukunisaidia kwa jina la Yesu aliye hai.
Cha Waefeso sura ya 6 na mstari wake wa 13 hadi wa 18, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu
Nisikilize, angalia, wanasema twaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
na mkiisha kuyatimiza yote
na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
kusimama. Mstari wa 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Ndio. Unasikia? Sikiliza hayo maneno, alafu Hizo sehemu anapokwambia simameni, hali mmejifunga sana wapi? Kiunoni. Ehe.
Na kuvaa dirii ya haki
Na kuvaa diria wa haki wapi?
kifuani.
Kifuani. Sikiliza hayo maeneo vizuri.
Mstari wa 15, na kufungiwa miguu utayari
Ndio. Na kufungiwa miguu utayari
tupatao kwa injili ya amani.
tupatao kwa injili ya amani.
Mstari wa 16, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani,
Ndio. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo
ambayo kwa hiyo mnaweza kuizima mishale yote yenye moto
mnaweza mkaizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
ya yule mwovu. Mstari wa 17, tena ipokeeni chapeo ya wokovu
Ndio. Tena pokeeni chepeo ya wokovu
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Mstari wa 18 na wa mwisho, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo
Ndio. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Unasikia, mkikesha kwa jambo hilo
na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Pewa. Miguu imepewa, kiuno kimepewa, mpaka hapo hakuna silaha yoyote kukushambulia. Hizo zote ni za kukulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hizo zote ni za kukulinda, kifuani, kiunoni, miguuni umepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia hizi silaha zote. Ameanza na kifua, ikafata kiuno, kichwa, miguu, hakuna ya kushambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua picha hapo, inamaanisha adui anatokea pande zote. Kifuani, kifuani ni moyo, kichwa ni mwanzo, kwenye kiuno ni uti wa mgongo. Anataka kusambaratisha kabisa kila mamlaka za mashambulizi kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Amina, ubarikiwe. Kama ni magonjwa leo yatapona, kama ni matatizo leo yataisha, kama ni baraka leo utazipata, kama ni amani leo utapata, kama ni kiu ya kushuhudia kama wengine, na wewe hapo ulipo umebeba ushuhuda tayari. Sema amina, ubarikiwe. Pete na Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Hujakosa chochote. Sema amina, ubarikiwe. Sitakusaidia, ni lazima ufundishwe jinsi ya kushinda changamoto, kwa sababu ni sehemu ya maisha yako. Ndio maana Mungu anasema ngao ya imani. Kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya ule mwovu. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo napokea ngao ya imani. Sema leo napokea ngao ya imani. Sema niko tayari leo kuivaa ngao ya imani. Sema mishale yote ya mwovu leo naizima kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ule mshale wa yule mwovu pale kazini leo leo na uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mungu anaenda kukubariki leo. Sema leo leo kwa ngao ya imani naenda kuuzima mshale wa yule mwovu anayesababisha nisipate kazi, nisiendelee, nisione matokeo, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe mshale wa uovu, zimika leo kwa jina la Yesu aliye hai. Oh my Lord, leo Yesu anaenda kukubariki. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema navaa ngao ya imani, naenda kuuzima mshale wa yule mwovu katikati ya familia yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Familia yako itakuwa na amani. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, navaa ngao ya imani, naipokea ngao ya imani leo leo, naenda kuzima mshale wa yule mwovu katikati ya maisha yangu, katikati ya biashara yangu, katikati ya Uchumi wangu, katikati ya mipango yangu, ewe mshale wa uovu, zimika leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Nakwambia ushindi uko mbele yako, nakwambia amani iko mbele yako, nakwambia uponyaji uko mbele yako. Hebu sema, mshale wa uovu hautakaa mbele ya maisha yangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia kuna watu watapita sasa. Nakwambia kuna watu changamoto zitaisha. Kuna watu changamoto zitaisha. Kuna watu changamoto hazitakaa kwao. Hebu sema, mshale wa yule mwovu uliokaa kwenye haki zangu za msingi, leo nimepokea ngao ya imani. Achia haki yangu ya msingi kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe mshale wa uovu, achia kipato changu, achia tenda zangu, achia maendeleo yangu, achia baraka zangu, achia amani yangu, achia furaha yangu, achia mahusiano yangu, achia watoto wangu, achia maendeleo yangu, achia kizazi changu. Wewe mshale wa uovu, ondoka kwenye haki zangu za msingi, kwa kuwa niko tayari sasa kupokea ngao ya imani kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia utashinda ile kesi, nakwambia utaweza ile biashara, nakwambia utapata ile ndoa, nakwambia utapona ule uvimbe. Sema amina, ubarikiwe. Sema nimebeba ngao ya imani. Kila jambo ambalo litakuja mbele yangu litakutana na ngao ya imani kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, kuna watu watanyanyua mshale kukupiga, hautakupata. Wataikuta ile imani uliyoibeba, watakuta ile ngao uliyoikamata. Sema amina, ubarikiwe. Watainua juu ya watoto wako, watakuta ngao imesimama ya imani. Sema amina, ubarikiwe. Kwako watakuta ngao ya imani kwa sababu naombea mke wako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo mishale ya uovu haitaipata nyumba yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wanapenda level nyingine hapa. Mshale wa uovu hautanibariki, hautanisogelea kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akusaidie sana. Wangapi wako tayari hapa leo? Na kuona ni mpya, na kuona ni wa baraka. Naona Mungu jinsi anavyokuwazia kwa ukubwa, naona Mungu anavyotabasamu juu yako. Nakwambia anakuwazia kwa ukubwa kuliko adui anavyokuanguzia wewe, kwa damu ya Yesu aliye hai. Hautakufa leo wala kesho mpaka mpango wa Mungu utimie kwenye maisha yako. Adui hatakula nyama yako, adui hatakula watoto wako, adui hatakula familia yako, kwa kuwa upo na ngao ya imani. Sema amina, ubarikiwe. Sema adui hatakula maisha yangu, hatakula nyama yangu, hatakula familia yangu. Ninayo ngao ya imani kwa jina la Yesu aliye hai. Utaona mkono wa Bwana leo, utaona mabadiliko leo, utaona furaha leo. Wapo wanaokuwazia ushuke, wapo wanaokuwazia ufilisike, wapo wanaokuwazia usiwe na yule mwanamke, usiwe na yule mwanaume ambaye ndio daraja la maisha yako. Wapo wanaotaka ule mpango ufe, na kuambia hautakufa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Wapo wanaokuwazia usipandishwe cheo, wapo wanaokuwazia usikae kwenye ile nafasi. Kila siku ni mishale. Sema napokea ngao ya uzima, sema napokea ngao ya imani. Ule mshale pale ofisini hautanipata leo kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia nenda kifua mbele, nenda kifua mbele. Kuna mambo yako yamekwama kwama, leo nenda kifua mbele. Kwa sababu gani? Yesu anakuanzia ushindi kule unakoelekea, anakuanzia uzima kule unakoenda. Mtu mmoja anayeamini aseme amina kabisa, aseme amina yenye nguvu kabisa. Unaelewa? Hujaelewa kitu.
Amina, ubarikiwe. Hata jua likija linadunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mishale ikija inadunda. Sema amina, ubarikiwe. Hata milango ya kuzimu ikija inapigwa. Sema amina, ubarikiwe. Ndio maana chepeo ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Element funga kichwani kwako. Anasema na upanga wa Roho. Sasa hapa baada ya hizi zote, shambulio lipo hapa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Upanga wa Roho ni neno la Mungu kwa sala zote na maombi. Sijui unanielewa. Upanga wa Roho ni neno la Mungu kwa sala zote na maombi. Asilimia kubwa ya maisha yako Mungu anaongea kuhusu ulinzi wako. Wewe hauwezi ukachagua changamoto yako, lakini una uwezo na wa kuchagua ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo leo navaa chepeo ya wokovu, navaa elementi ya kiroho. Kila mshale wa changamoto hautanijeruhi, hautanilaza, hautanidondosha kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kuna wamama watatembea kijasiri hapa, kuna wababa watatembea kijasiri hapa, kuna vijana watatembea kijasiri hapa, kuna watoto watatembea kijasiri hapa, kuna makuhani watatembea kijasiri hapa, kuna watu watajazwa Roho wa Bwana hapa, watatembelea Roho ya Bwana hapa, watatembelea ngao ya imani na chepeo ya wokovu ndani ya maisha yao, na ile mishale ya maadui haitawapata. Ni wapi ambapo unahitaji utembee? Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi wewe kuamua changamoto yako. Kwa hiyo usijifananishe na watu. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi niko hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Usijifananishe na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ana changamoto yake ambayo anapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ana changamoto yake ambayo adui amemchagulia apitie hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wewe na huyu changamoto zenu haziwezi kufanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Hapa kuna mtu ana changamoto ya afya, mwingine yuko hapa na changamoto ya watoto, mwingine yuko hapa na changamoto ya kazi, mwingine yuko hapa na changamoto ya kifedha. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema leo leo nachagua sehemu ya baraka na ikataa sehemu ya laana. Sema leo leo nachagua sehemu ya baraka na ikataa sehemu ya laana kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia pokea baraka zako, pokea. Mtihani wake yeye anachaguliwa. Unaweza ukaelewa hapo. Lakini mwanafunzi anaamua ushindi wake, so ni kama mtihani. Umenielewa eh? Sema amina, ubariki. Mwanafunzi ndo anachagua ushindi wake. Mwanafunzi achaguliwi mtihani, yeye anachaguliwa mtihani, ila mwanafunzi ndo anaamua ushindi wake. Ndio jinsi tatizo lako lilivyo. Juhudi zako za kujibidisha kimwili na kiroho ndio unasogeza ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi hautakuja ukiwa umetulia kimya, ukiwa umekaa kimya, kimwili umekaa kimya, kiroho umekaa kimya. Hiyo sio imani. Bwana Yesu asifiwe. Ashindaye atayarisi haya. Kwa hiyo ni lazima kuna mahali inatakiwa ushinde ili uweze kurisi baraka zako. Unachopitia hichi leo sijui kimekuja kwako kiwango kipi, ni kama mtihani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukweli ni kwamba haijalishi ukubwa wa mtihani, una uwezo wa kuamua wewe ushindi wako. Hichi ndicho Mungu anakupatia wewe. Nisikilize, asilimia kubwa ya changamoto yako inaangalia maamuzi yako, umeamua nini. Bwana Yesu asifiwe. Kama hufanyi chochote inaendelea kukaa, lakini kama utafanya chochote kwa njia iliyo sahihi, changamoto yako inaondoka. Haleluya. Wanatengeneza msalaba, mchakato wanaotengeneza namna ya kwenda kumvisha, hawakujua nini kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wangeelewa ni bomu wanalitengeneza, Wangeacha. Sema amina, ubarikiwe. Sikiliza, ndivyo hivyo. Kuna maadui wako wenyewe, kuna kitu amekutengenezea, usikiruhusu kidumu kwako. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wanaamini kabisa hapo walipokufikisha hauwezi tena kuendelea pasipo wao. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Lakini hawajaangalia Mungu ambaye yuko upande wako. Nasema watashangaza na Yesu ambaye unamtafuta, watashangaza na Yesu ambaye yuko ndani yako, watashangaza na Yesu ambaye amekuandalia mema yako. Kuna watu ndani ya mwisho wa mwaka huu, kuna matokeo makubwa yatatokea kushangaza. Labda ni pale kazini, labda ni pale kwenye ndoa, labda ni pale kwenye uchumi wako. Wale wote ambao walikutengenezea hiyo tatizo, laiti wangejua ni njia ya kumjua Mungu, wasingetengeneza hilo tatizo. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo lazima changamoto ije ili maadui wajue Mungu ambaye uko naye anataka uishi kwa jina la Yesu aliye hai, anataka ubarikiwe kwa jina la Yesu aliye hai, anataka uendelee kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia na utawaendelea. Yoyote aliyekamata uchumi wako, laiti angejua umekuja kuchukua uchumi kwa Yesu hapa, anasema pesa ni yangu na dhahabu ni ya kwangu. Nakwambia leo chuma ulete watapike hiyo pesa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na Yesu akufanikishe. Kuna mambo makubwa unayopitia, usiangalie kwa ugumu. Mungu haangalii kwa ugumu, Mungu anaangalia kwa ushindi. Anaangalia namna heshima atakayopata kupitia wewe, anaangalia namna uzuri atakaopata kupitia wewe kutokana na hiyo changamoto. Sema amina, ubarikiwe. Wewe ni sehemu ya watu wa kumheshimisha Mwenyezi Mungu. Sijui unaweza ukaelewa hili. Mungu akusaidie. Kuna watu wamekutengenezea tatizo, laiti wangelijua hilo tatizo baadaye ni kibali cha Mungu, wasingeweza kulitengeneza. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna mambo yanapita, usiyafikirie kwa ugumu, fikiria mema yajayo, fikiria mema yaliyoandaliwa, alafu ona hiyo ni sehemu ya maisha inapita. Sema amina, ubarikiwe. Wacha wakae vikao, wacha wakae vikundi, wanene, wacha wakununie. Yesu saa itafika, saa itafika, saa itafika, wao wenyewe watakusalimia kwa heshima. Anasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba mimi ni Bwana wa vita, mimi ni Bwana wa majeshi, mimi ni Bwana wa baraka. Inabariki. Na ndio maana anasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Bwana, na wewe ndio kanisa la Bwana hapo ulipo. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mambo makubwa yanatakiwa yazaliwe kwako. Anasema sisi ni shamba la Mungu. Hiyo changamoto, kuna kitu kinapandwa, kuna kitu kinapandwa. Anasema sisi ni jengo la Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, ukubwa wa uchungu ambao uko nao ni ukubwa wa baraka ambazo uko nazo. Wingi wa watu kukutenga katika haki zako ni wingi wa malaika ambao Mungu anawaandaa wakati wako wa baraka. So wache waje, wache waje. Bwana Yesu asifiwe. Idadi kubwa ya maadui katika maisha yako ndio idadi kubwa ya mafanikio katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Watashindana na majeshi lakini hawatashindwa. Sema amina, ubarikiwe sana. Makumi yatapiga maelfu, na ndivyo ninavyoona maadui zako wakidondoka, na ndivyo ninavyoona maadui zako wakisalimishwa, na ndivyo ninavyoona baraka zako wakizitapika, na Usiruhusu moyo wa kuhuzunika, jua unaye aliyoshinda ulimwengu. Usiruhusu moyo wa kukata tamaa, jua unaye aliyoshinda ulimwengu. Sema amina, ubarikiwe. Umekosa leo, usiruhusu moyo wa kukata tamaa, jua yupo anayepigania kesho. Bwana Yesu asifiwe. Amesema msisumbukie kesho, kesho itajisumbukia yenyewe. Kwa hiyo hakuna haja ya kukata tamaa, yupo ambaye anaiona kesho yako. Adui haioni kesho yako, ila Mungu anaiona kesho yako. Changamoto ambayo umekuwa nayo ni ukubwa wa kesho yako. Kwa hiyo kubali usukwesukwe. Baada ukishinda kusukwasuka, utayarishi neema ya Bwana, utarishi baraka za Bwana, utarishi amani ya Bwana. Kuna wakati mwingine changamoto inakuja kwako, ndio inakuimarisha, ndio inakufanya uwe makini zaidi, ndio inakufanya uwe msikivu zaidi. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia adui yako amefeli leo. Kuna watu walisani wamekufelisha, nakwambia wamekupa baraka za kutosha, wamekupa amani ya kutosha, wamekupa furaha ya kutosha. Wacha wakusingizie kwa bosi mkubwa pale, ndio analitengeneza jina lako pale. Wanataka kujua huyu ni nani anayeletewa mashtaka hapa, na wataingilia na kukutafuta, watakuta ni mtu ambaye ana CV nzuri. Naongea na hao watu ambao wanateseka katikati ya watu. Mungu anakuona leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia heshima ya ndoa yako itarejea, heshima ya kazi yako itarejea, heshima ya umama wako itarejea, heshima ya watoto wako itarejea. Hautadharaulika, ingawaje wamekudharau, ila mbingu inakutazama kama shahidi. Sema amina, ubarikiwe. Maneno yako anaangalia ni staili gani ya mtu ambaye nitamvuna hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo changamoto inapokuja kwenye maisha yako, usiwe mnyonge, usijikunyange, usitie huruma, usitake kutiwa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yako yenye nguvu. Na ninakwambia hii wiki ni hatari kwa watu hatari. Ni wiki ambayo sio salama kwa watu wasiotaka usalama. Sema amina, ubarikiwe. Kuna msako ambayo Yesu ataupitisha sio wa kawaida. Utapindua enzi ya shetani na enzi ya Bwana itabaki pale pale. Sema amina, ubarikiwe. Sema enzi na viti vya enzi vya shetani leo navipindua kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia kuna kiti cha uchawi kinapinduliwa pale kwenye ukoo wenu. Nakwambia kuna kiti cha uchawi kinapinduliwa pale kwenye eneo la biashara. Kuna kiti cha uchawi kinapinduliwa pale katikati ya ofisi yenu. Kwa jina na kipinduke kwa jina la Yesu aliye hai. Kiachie nafasi yako ya ukoo, kiachie nafasi yako ya kuolewa, kiachie nafasi yako ya kuoa, kiachie nafasi yako ya kazi, kiachie nafasi yako ya kupata kila siku baraka pale ofisini kwako. Sema viti vyote vya uchawi vinapinduliwa kwa damu ya Yesu. Hebu sema enzi ya uchawi inaisha leo, inabaki enzi moja ya Yesu Kristo aliye hai. Naomba utembee nasi ukatuongoze vyema siku hii ya leo na siku zote za maisha yetu, ukatuepushe na mabaya yote na nguvu zote za mwovu kwenye maisha yetu. Ee Bwana Yesu, tunakuomba uwe pamoja nasi na jeshi lako lote la mbinguni likatuongoze siku ya leo kwa ajili ya utukufu wako. Ni kwa jina lako Yesu, amen.